Hey, what's up? More energy. What's up? Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? First of all, I'm so happy. Long time no see. You have to appreciate yourself for coming to that. Most of us, we come from far. Kila mtu hapa ametoka mbali. Si ndio? And sometimes we have to testify kwa kanisa. I love pastors wakikuja kutestify, wanakurefer. They give you a reference, they give you an evidence ya kuonyesha kuna mtu aliwitness. Like, church, I'm telling you, I've come from far. Brother Daniel here was with me. We didn't have fare. We could trek to town. We rarely had clothing or even food. But right now, he's a millionaire, and I'm along that line. Glory be to God. Sasa, pastor wangu anatoanga ushuhuda za uongo. Akishatoa ushuhuda za uongo, anakurefer kwa mtu hutaipata. Kanisa, nakuambia nimetoka mbali. Mimi ni mtu nimelala nje town 3 months. Juzi Bwana amenionekania, amenipatia 6 bedroom house Kileleshwa, iko na hot shower. Ukidhani na kudanganya, uliza Ayubu. Ukidhani na kudanganya, uliza Noah. Ukidhani na kudanganya, uliza Shadrach, Meshach na Abednego. And no, church is a blessing. And as much as we go to church to get blessed, parents, you are a very big blessing to your family, to your kids specifically. Najua nyi hushangaa saa zingine kwa nini mtoto wako anaanguka mtihani. It's because you brand them stupid while hitting them sometimes. Nani amekanyaga mjinga pumbavu kondoo hii. I'm waiting for that day a Kenyan guy will come home and be like, nani amemwaga maji hapa? Engineer wewe. Wacha kuniangalia na macho kama ya senior sergeant. Tumbo kama ya lecturer. That seems good. Yeah. But now, another reason to why watoto wangu kama mtihani is the names. The names we give them. Have you ever noticed that bright wao watoto wanakuanga na jina tamu tamu na jina refu refu, wao huvuta mkia kwa darasa? Because bright students have very simple names. For example, a teacher will be coming during closing. Onto the top 3. Number 1, Mike Omolo, A plane. Peter Njoroge, A plane. Stephen Kipkemoi, A plane. On to the bottom last, Sylvester Thompson McDonald, Xaverian Clicorix Mariko, and finally St. Hamilton Freeway. I always believe that education is a choice, or rather a decision. A better decision, or rather a good decision, is well made as an individual. You peer pressure will mislead. For example, can you imagine umeingia kwa hoteli na beshte zako wako na pesa. Alafu unasikia wako arrogant wanaitisha kuku, hata wewe unaingia kwa hiyo kiatu. Hata mimi niletee kuku vifua 4 full. Ati tukuletee kuku na chips ama nini? Ulikuwa unataka kuileta na dengu. Alafu bili inakuja. Kumbe ni 2000 peke yake. Ijaenda sana. So mkishatokanga nje ndio unapata kumbe ukiwa ndani akili yako ilikuwa imetoka kidogo inakujoin hapo nje. Ni mimi nimekula 2000 in 5 minutes. Na kwa ile menu vizuri niliona tu hapo kulikuwa na chapati na dengu 80. Si ningekuwa na 1920 saizi. Huh? Page 1 ilikuwa na chapati na maharagwe 80. Page 2 nikaona vizuri iko na pilau. Ni nani alinituma page 5? Tuseme ni kuku nilikuwa nataka. Let's assume ni kuku nilikuwa nataka. Si kulikuwa na quarter. Tukue honest, tukue honest. Imagine ningeingia kwa hoteli niambie waiter, waiter, nipatie chapati na maharagwe. Nani angenichapa? But if there are people I like in terms of decision making are ladies. Can you give it up for yourself, tafadhali? If a lady finds that you're cheating on her, then amue anataka kufanya kitu, she will do it. She will go for her decision.
Akuje like, "I don't like the way you've been treating me. I've given you my best. I've been there for you. Then right now you're cheating on me with other ladies. I'm going to take poison." Unakuja jioni unapata alienda. Kwanza umthreaten, si uende. Unapata amejinyonga ama amechukua poison. Mwanaume pia uthreaten kujiua. I'm telling you, I don't like the way you've been treating me. I've been buying you shopping. I've been doing everything, paying your rent, buying you expensive gifts. Alafu you're cheating on me with other men. Naenda kujiua. Si uende. Kumbe unatakanga nikufe, eh? Well, thank you so much, Ultimate Comedian YY, and I love you all. First of all, I'm so happy, I'm so humbled to have you here. Can you appreciate yourselves, tafadhali, for coming? And one more round of applause to the ladies, tafadhali. As usual, I always say, if you look beautiful, kama unakaa poa, you are a result. If you look the other way, you are an outcome. Tafadhali angalia jirani yako. You know an outcome is just anything, remember? Angalia jirani yako muulize, are you a result or an outcome? Umewahi notice mademo outcome ndo wanakuanga na attitude. Now, let me tell you, ladies, let me tell you something. Usiwahi onyesha mwanaume attitude because the moment utamneed, he will not be there for you. Tulikuwa na best yangu, tuko kwa matatu, mimi niko mwisho kwa dirisha ingine, best yangu katikati, dem ako mwisho. Alafu akaturn kwa ule msichana akamwambia, "Excuse me, can I talk to you?" Ule dem ana chat, outcome kina chat. "Please mind your business, tafadhali, mind your business." "Okay, I'm sorry. My name is Mark. What about you?" "Dude, I just said mind your business, please. Achana kunisumbua, please. Mind your business." Vile dem kikaendelea kuchat. Tukafika Ngara. Simu yake ikaibiwa kwa dirisha. Sure. "Oh my God, I'm Susan. Jamaa ameniibia simu tu sahi." Mind your business. You know results have advantage more than outcomes. Even when I was in school, msichana result akiharibu hewa na mwalimu wako, mwalimu anaonanga ni kama ni kitu funny. "Who did that?" "Teacher, it's Kate." Kate. Usifanye hivyo. Si ungengoja nitoke class ndio ujibambe. Alafu acha kidem ki outcome kidhubutu kufanya the same thing. Kwanza naongeleshanga na Kiswahili. Ni baradhuli gani hiyo? Teacher, ni Dorcas. Dorcas. Uliona sikuongeleshi ukaamua kutafuta attention. Fanya hivi, ambia mamako next time akipika maharagwe aweke waru ndani. And that's how watoto walikuwa wanatreatiwa. Now, if you are here and you are a parent, make sure your kid is the first priority ever in your life. Hata mkienda mahali ugenini, make sure mtoto wako anakula kuliko watoto wa hiyo nyumba. That is why I love parents from Hurlingham, Kileleshwa, Lavington. Unapata ni ugenini lakini mtoto bado anaulizwa, "Mike, can I add you?" Mtoto hajamaliza lakini, "Mike, can I add you some more food?" "Mom, please don't add me. I'm full. I've not even finished this one." "Please, Mike, please just do for your mommy. Please, I'm adding you by force." Mamangu pia alikuwa anajifanyanga tena kuuliza kama unataka. Lakini ilikuwa ya kukupima akili. Onyango, nikuongeze? Eh, kwani we ni nguruwe? In life hakuna mtu mkora kama fundi. Fundi wowote tu wanakuanga wakora. Na unajua mafundi wengi role models wao ni madere mechanics, ni ma mechanics. Mechanics are their role models. Unajua a mechanic akikutengenezea gari lazima aionje. Hata kama amepaka tu rangi, lazima aonje hiyo gari. Unaendea gari anakuambia gari iko testing. Sasa mafundi wa nguo pia wameadapt the same system. Kuna rafiki yangu alikosana na tailor, alienda tailor.
Bro, ile nguo umemaliza? Nguo tumemaliza kitambo sana. Iko wapi? Iko testing. Tulipatia Onyanga aende nayo kanisa ndio tujue kama ni fitting na haiwezi kararuka. Sasa nikasema as much as kunaweza kuwa na testing, lakini kuna ingine inaweza kuwa ni mazoeano. Imagine umechukua boxer yako mzuri, waist iko na shida, ukapeleka utengenezewe waistband. Alafu unakujia ule mtu. Ulimaliza ile boxer? Kitambo sana. Iko wapi? Unaona ule mama mnaona amekaa pale chini. Yeye ndo anaifanyia testing. It's me, my time comedian YY.